Uwanja ushakuwa mgumu, viongozi wetu wamekaa tu wamelala. Uongozi sasa uwanja ushachezewa, ushafanywa mambo mabaya.
Benjamin Mkapa si machinjioni?
Hasa huo sio machinjioni kwetu tena, uwanja ushaharibika, sio uwanja ule unaotegemea sisi uwanja huu. Wewe mechi mara ya mwisho tumeshinda hapo lini? Mara ya mwisho tumeshinda hapo lini? Alafu kingine viongozi waangalie mambo wanayotufanyia. Matola hawezi kutuongoza Simba, hawezi timu kubwa kama Simba. Matola aachie timu yetu na ile benchi liondoke.
Benchi la ufundi.
Lipo benchi la ufundi lote
Hamumtaki tena.
Benchi la ufundi liondoke, Matola aondoke.
liondoke. Lile benchi la ufundi liondoke, tupate makocha. Kwa sababu lile benchi la ufundi Matola ana uwezo wa kufundisha Simba. Matola analeta siasa na Matola anawasababisha wachezaji siku zote wanaondoka.
Yaani iwe
Matola ndio Matola, huoni timu inapocheza, huoni timu inapocheza.
Matola kakosea sana pakubwa. Striker yule ana magoli matatu.
Timu inacheza. Hebu subiri. Timu inacheza haionekani, timu inapocheza.
Toka kipindi cha kwanza timu ilizuia viungo kati walikuwa
Timu inacheza ovyo ovyo, timu haieleweki inapocheza. Sikiliza nikwambie, kama Matola ataendelea kukaa hapa, hatutakaa tushinde mechi yoyote, na hata klabu bingwa hatutapata hata pointi hata moja.
Machi 3 itakuwaje kama Matola atakuwepo?
Msemaji alisema tunagawa utamu na tutaugawa utamu kweli kwa namna hii.
Ni wagawa utamu.
Ni utamu kwa sababu kama hivyo alisema watu watagawa utamu, sisi ndio tunagawa utamu sasa. Tangu lini tumeshinda sisi?
Wewe timu kama Azam anakuja kupindua 2-0.
Timu Azam, timu yenyewe mbovu ile Azam inacheza ovyo, mabeki wanakatika.
Wakati kila mwaka mimi nampenda Azam.
Tangu kipindi cha kwanza mabeki wanakatika, mabeki
Yaani akijitahidi
Wewe uwanja huu sasa umesema umechezwa vipi?
wanakatika, lakini mwisho wa siku
Wame.
viongozi ndio watakuwa wajue namna ya kufanya. Kwa sababu gani? Uwanja huu siku tunaweza kufanya chochote kinachowezekana, kisichowezekana tunaweza kukifanya hapa, lakini kinachotokea sasa hivi hapa hatuwezi tena kushinda mechi. Tukicheza tunapiga mipira inapiga posti inarudi, mpira inapiga posti inarudi, mchezaji anapata clear chance anapiga pembeni. Hujaona mechi iliyopita ya kimataifa?
Sasa kocha hapo afanyeje kama mchezaji anapata clear chance na afu?
Yes, sawa sawa, umeuliza swali zuri, nataka nikujibu hivi. Unaona nafasi inayopatikana zile ni uwezo wa wachezaji binafsi, sio kocha. Kocha timu inacheza slow kabisa, mpira unarudishwa nyuma, muoni, yani mpira unarudishwa nyuma, mpira unarudishwa nyuma.